Kimya. Sawa, tunaendelea. Aje mbele yenu Said ibn Salihina, huyu ametokea Simba, na ukifika ule mji ni kama simba unavyoona. Changamka basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa khalqahu atwara wa sarrafahum fi atwari takhaliq kaifa shaa izzata wa iqtidara. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Laqad sa'ala sa'ilun faqala, hakika ameuliza mwenye kuuliza akasema, idha kana ahadu laqidain, pindi atakapokuwa moja ya wenye kufunga ndoa wawili, akharasa ni bubu, au mutaqilu lisani, au ni mwenye kutetereka ulimi, fama yurshidu lislamu fi dhalika, ni jambo gani unaeleza Uislamu katika hilo? Aljawab, jawabu ni kwamba fa in kana qadiran ala kitaba, akiwa ni mwenye kuweza juu ya kuandika, inaqada zawaji biha, itafungamana ndoa juu ya kule kuandika, kama yanaqidu bil ishara, kama inavyofungamana kwa ishara, bil ittifaki, kwa mpatano wa wanazuoni, hata inda Shafiia, mpaka mbele za watu wa Imamu Shafi, lianaha dharura, kwa kwamba hiyo ni dharura. Wa innama yanaqidu bilkitabati fi hali lqudrati alaiha, hakika si vinginevyo inafungamana ndoa kwa kule kuandika katika hali ya kuweza. Lianna alkitabata aqwa fi dalala, hakika kuandika ni kwenye nguvu zaidi juu ya kujulisha, ala almuradi, juu ya malengo, wa abadu anil ihtimali, na kuko mbali zaidi na kuwezekana vingine, min alisharati, kuliko ishara. Wa ala kulli hali, na juu ya kila hali, falkitabatu bilittifaki aula, kuandika kwa mpatano wa wanazuoni ni bora zaidi, min alisharati, kuliko ishara. Lianaha bimanzilati sarih, hakika huko kuko katika daraja ya uwazi, fi talaq wal ikrari, katika ndoa na kukiri. Wa in kana al-akhras, na pindi atakapokuwa bubu, au nahauhu, au mfano wake, ajizan anil kitab, ni mwenye kushindwa juu ya kuandika, inaqada zawaju, itafungamana ndoa, bil isharati lmufhima, kwa ishara yenye kufahamisha, bilitifaki, kwa mpatano wa wanazuoni. Liannaha hinaidhin alwasila, hakika hilo wakati huo ni sababu, almutaayina, yenye kuweka wazi, litabir anil irada, kwa ajili ya kufasihi kutaka. Wallahu a'lam. Hadha min ibnikum Said ibn Salihin, I came from Tusimba, المتعلم في المدرسة Shamsiyah Nguzo Mbili dodoma, المعروف Ngamiani. Wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittaba al-huda.
Na pita huku ukatunzwa, ni haki yako, ni haki yako. Hatuoni mkitunza. Haya ni masala makubwa sana ambayo huwezi kuyapata hapa juu juu tu, bidi ufanye bahthi kidogo, na usi muda sha aje Khamisi bin Abubakar, huyu anatokea Churuku.